Full moon kabisa.
Nilienda shule lakini kuna unabii na kuna shule.
Kabisa. Ndio ukaambiwa unabii. Kuna watu walikuja wakamletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali, wakamwambia tunataka ufanye muujiza hii na hii na hii, na ndio ukaelezwa na mwalimu wangu akapasua mwezi. Mpata vizuri eh? Na ikawa giza na ikawa nini. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mitume wote hakuna mtume anayefanya muujiza. Anayefanya muujiza ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anafanya muujiza kupitia manabii. 40:78 Qur'an. Nikutie chuoni dakika 2. Ndio unaona dadangu, acha nikupe siri.
40
Ndio unaona juzi mlikuwa mnafanya miujiza sana makanisani. Tunaponya vipofu, tunaponya viwete. Lakini korona ilipoingia hakuna mtu anayefanya muujiza, kwa sababu ilikuwa miujiza ya kwako. Tangu korona ingie mpaka makanisa yameambiwa yafungwe. Kama serikali wanajua kabisa haya makanisa wanafanya miujiza, hawangesema wafunge makanisa. Wangeambia Waislamu na watu wote, nendeni kanisani mfanyiwe muujiza mpone korona. Lakini waliambiwa fungeni nyinyi. Manake pia serikali wanajua hamna miujiza kule, kwa sababu miujiza anaifanya Mwenyezi Mungu. Hii ingine unaona nafanya miujiza hii ni ya kutafuta senti kwa mfuko, ni watu waliotafuta. 40:78 Qur'an.
40:78, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam. Na kama kuna mtu anajua miujiza ya korona imefanyika, ingetangazwa hata kwa TV, kwa sababu ndio ugonjwa hata serikali yenyewe imewapatia matatizo, wanakopa mabilioni ya pesa. Wangempatia huyo mchungaji bilioni 10, wamwambie fanya miujiza Kenya korona iishe, angefanya, lakini hakuna, inakuwa ni ya mchezo wa kuigiza. Safiri 40:70. Alafu wewe kaka usiondoke, unasema unataka muda, tutakupa.
Mzee wa kulaumu.
Pumzika hapo tukupe, tumekuahidi ndio tuone unachosema, isije tena ukaondoka na lawama.
Inasema hivi,
Mimi najua amekosa hoja ndio anataka kuhepa, na hii ni njama ya kuhepa. Kama sio kuhepa, kaa hapa nimalizie na dada nikupe tusikie hoja yako kabisa.
inasema na 40:78 inasema, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
40:78 Qur'an. Na kwa yakini sikiza, Mungu aliwatuma mitume kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wengine katika hao
Wengine katika hao mitume waliotumwa
tumekusimulia majina yao
tumekusimulia majina yao. Maana yake walipewa majina yao, huyu anaitwa Nabii Musa, huyu anaitwa fulani fulani.
na habari zao,
Na habari zao, Musa akafanya hivi, kagusa bahari katengeka nini, hiyo yote.
na wengine hatukukusimulia,
Na kuna manabii wengine hatujasimuliwa habari zao,
na haikuwa kwa mtume yoyote
na haikuwa kwa mtume yoyote
kuleta muujiza wowote
kufanya muujiza wowote isipokuwa ila
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anafanya miujiza kupitia manabii, lakini sio wale manabii wako sasa feki. Wale manabii waliokuwa wa kweli. Mpe mic. So miujiza anayefanya ni Mungu kupitia wale manabii wa kweli. Pata vizuri eh? Saa hii Kenya hatuna, hii ni sarakasi watu wako nazo na vitu vingine. Una swali nyingine?
Na swali.
Lete ya pili, alafu tuende kwa kaka
Umesema kwamba serikali iliona korona ni mbaya ikasema makanisa yafungwe.
kabisa.
Wale ambao wako kwenye serikali wamepata pesa na kuna pesa zingine ambazo ni duni, so kuna wengine wanaenda Illuminati, so kunaweza fungwa, tusiombe Mungu, lakini kuna mapasta wa ukweli, pasta ambaye anaweza kuambia usione tena na utaona tena. Wapo.
Asante, nimekuelewa. Ni maoni yako na ni mazuri. Kile nilichosema na kile unaeleza vitu mbili tofauti. Nilisema hivi, serikali lau wangelijua, kwa sababu serikali wana uwezo wa kujua kabisa hapa kunaendelea jambo la kweli au la urongo. Wangelijua kuna miujiza inafanyika Nairobi Hospital na Kenyatta Hospital, wagonjwa wamejaza huko wa corona, wangelikuwa wanapelekwa huko wanaombewa inaisha, lakini wanajua hakuna hiyo miujiza, na ndio unaona tangu corona ingie hakuna mchungaji amesimama akasema mimi nafanya muujiza wa kuponya corona, kwa sababu anajua ni kitu hamna. Hii inakuanga ni sarakasi. Kiwete anakuja namna hivi, anaambiwa in the name of Jesus, tembea, anatembea. Alafu kipofu, mtu ati amezaliwa kipofu, anafunguliwa macho, anaulizwa hii ni kala gani, anasema ni white. Sasa wewe umekuwa kipofu, Haujajua kala ziko namna gani, alafu unaulizwa hii ni kala gani, unasema white. Wakati mimi nilienda shule nikafunzwa white, blue na nini zote na red inakaa namna gani, ni process, eh?
Lakini kuna chanjo ya corona, kuna chanjo ya corona.
Chanjo ya corona iko ambayo inapeanwa kutoka kwa serikali, hiyo ni mambo ya hao ni wanasayansi au sio mapasta?
Na nani alipatiana? Ula alipatiwa bila
Ni wanasayansi ndio wametoa.
hao wanasayansi walipatiwa akili na nani?
Wamepewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu, ndio nikakwambia Mungu ndio kila kitu.
Sasa hapo ndipo
Lakini ile kusema ati unaponya watu na nini, hiyo ni ya kuigiza.
sasa huyo Mungu ndiye alileta chanjo ya corona.
Ampe kaka naye tusikie swali yake. Na dada naona kama ako na swali moja pia amekuja hapo,
Mungu ndiye.
Dada pia kuna swali lake.
amkaribishe kwa kiti pande hii naye.
Hebu kaa hapa dada, usiondoke, tukaeni tu.
Wewe nawe kaa, lakini kidogo dadangu nakuhusia tu kwa ajili ya Mungu, katika mavazi unayovaa saa zingine mtihani. Yaani mwanadada anapovaa anataka avae kidogo amejistiri. Biblia inasema unapovaa mavazi uvae mavazi ya kujistiri. Na kujistiri ni unafunika mwili wako. Na nipata vizuri. Lakini juzi uliniambia kanisani mnaruhusiwa kuvaa mtakavyovaa, Mungu anaangalia roho, Mungu haangalii mwili. Lakini kwa Uislamu tunasema lazima uvae vizuri na ukae vizuri. Na nipata vizuri eh? Mpe dada tusikie swali yake ni nini.
Haya dada.
Hebu mpe huyu, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hebu mpe huyu. Naona analalamika. Unaweza sema ana bonge la swali, mpe nimsikie.
Alafu dada ni dakika 2 tu. Dada anaenda.
Oh, hebu mpe dada tusikie.
Nauliza
Ngoja kwanza, unaitwa nani?
kwanza, naitwa Lydia.
Lilian. Ongeza kasauti kidogo, masikio yangu inakuanga na problem kidogo.
Nasema naitwa Lydia.
Naam. Asante, ubarikiwe.
Sasa mimi nilikuwa nataka kujua, nataka sana niingie Uislamu.
Hebu weka hivi nikusikie.
Nasema nataka sana niingie Uislamu,
Naam. Unataka sana uingie Uislamu. Asante.
lakini niko na tatizo.
Naam.
Tatizo ni moja.
Naam.
Najua kuna sheria 10 za Mungu yenye alipatiwa kutoka kwa Mungu.
Weka hivi ehe.
Sasa sheria yenye nishinda nikiingia Uislamu kuhifadhi ni ya namba 4 ya kulinda Sabato.
Naam. Naam.
Hapo tu ndio niko na shida.
Oh, unaona ukiingia katika Uislamu sheria ya kuilinda Sabato utashindwa.
Shindwa.
Asante. Kuilinda Sabato kivipi ndio tujue, kwa sababu Sabato kwa Qur'ani ni siku ya Jumamosi. Pata vizuri eh? Na siku ya Jumamosi sisi Waislamu tunailinda na tunaiheshimu kwa sababu kila Jumamosi tuko msikitini mara tano. Pata vizuri eh? Sasa ni kuilinda kivipi? Unaona utashindwa, kwa sababu sisi tunaabudu Mungu Sabato mara tano. Maanake Jumamosi tuko mara tano. Leo tulikuwa mara tano na leo ni Sabato, kesho tutakuwa mara tano. Yaani kila siku tunaabudu mara tano. Hii kushindwa utashindwa. Wakati Sabato ilipatiwa Waislamu, watu wa Nabii Musa walikuwa ni Waislamu, wakapewa Sabato na walikuwa ni wavuvi. Hii ni mji ilikuwa kando ya bahari, tena watu wake walikuwa ni wavuvi, kazi yao ilikuwa ni kuvua samaki. Hebu sikiza kwanza kisa chenyewe, Qur'ani 763. Isije ikawa kisa chenyewe ukijua wewe unasema kuilinda Sabato.
763 ile.
Yaani duniani hakuna mtu anayejua Sabato isipokuwa Muislamu, kwa sababu ilipewa Nabii Musa, Musa mwenyewe Muislamu. Sikiza habari wewe, 163, sijakosea.
763. Alikuwa nimefika 265, lakini acha twende hiyo kwanza.
Ungeingia tu hiyo 265 basi.
265, si ndio?
Chacha basi kama umefika hapo.
Basi wacha nifike haya maeneo.
Naam.
Inasema hivi 265 inasema hivi: kwa yakini tumekwisha kujua habari za wale miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Ehe. Ehe. Kwa yakini. Ehe. Katika kuheshimu Jumamosi kuna watu walikuwa mpewa kuheshimu Jumamosi. Ehe.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Ehe. Waliambiwa kuweni majani, walilaaniwa kwa sababu walilaaniwa kwa nini? Qur'ani 763.
763.
Naam.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. 163, kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake.
Teremka.
Nimeikaribia, nasema hivi: na waulizeni habari za mji ambao
Ehe. Sikiza dada, na waulizeni habari za mji ambao
ulikuwa kando ya bahari,
tena huo mji ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo,
watu wa mji huo walipokuwa akivunja sheria ya Jumamosi
sikiza, walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi. Safiri
ambayo Waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Walikuwa wameagizwa wasifanye kazi katika siku ya Jumamosi.
wafanye ibada tu.
Ilikuwa wamepatiwa amri wafanye ibada tu. Kazi yao ilikuwa ni gani?
Inasema na kazi yao ilikuwa ni uvuvi wa samaki.
Walikuwa wanavua samaki. Malizia.
Samaki hao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku zingine, siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wanawajia juu hivyo.
Naam.
Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Mpe maji. Hapo ndio watu walivunja siku ya Sabato. Ilikuwa imepewa Waislamu, wakaambiwa, walikuwa kando ya bahari, wakaambiwa si wanavua samaki siku ya Sabato, wao wanafanya ibada peke yao. Nanipata vizuri. Sasa wewe hakuna mahali Mungu amekuambia Jumamosi ufanye ibada peke yake. Sisi Waislamu Jumamosi tunafanya ibada na tunaenda kufanya kazi, tunachapa kazi. Maana tunataka maendeleo. Maana Mungu ameturuhusu tuchape kazi. Sasa sioni hukumu wewe kuwa Muislamu ushindwe kushika Sabato. Maanake kuwa Muislamu Jumamosi unakuja mara tano kwa msikiti, unaabudu, alafu unaenda unapiga kazi.
Na mbona Ijumaa tena ndio naona kama ndio siku yenu ya kama siku ya kuabudu?
Ijumaa sio siku ati ya kuabudu peke yake. Muislamu anaabudu kila siku. Kila siku anaabudu. Lakini Ijumaa imewekwa ni siku adhimu, yani siku kubwa, ili kuna kitu inaitwa hutuba. Inatolewa hutuba katika msikiti, alafu anajua mujtima wa Kiislamu huko namna gani. Kuna mgonjwa, kuna hivi, kuna yatima, watakaa namna gani. Yani Ijumaa ni kukusanya mambo yote yaliyotukia, tunaiangalia Ijumaa. Alafu tena tumeambiwa na Mwenyezi Mungu 62:9 Qur'an.
62 yake ya 9 Qur'an.
Tena sio kazi yetu. Tena hiyo Ijumaa unafaa uende kufanya kazi. Sikiza habari.
Chapa kazi inasema hivi: enyi mlioamini, kukiadhiniwa
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa
kwa ajili ya sala
kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa uliotaja.
siku ya Ijumaa,
Maanake sisi tufuate akili zetu, tuko na guideline ambayo guideline yetu ni Qur'ani. Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa tufanye nini?
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
na acheni biashara.
Sikiza, maanake tulikuwa tunafanya biashara, tunaambiwa kwanza tuache biashara ndio tuende tutaje Mwenyezi Mungu, na tukimaliza tufanyeje? Malizia kufanya hivi, safiri.
Inasema kufanya hivi ni bora kwenu, na ikiwa mnajua basi fanyeni hivyo. Aya 10 inasema hivi, itapokwisha sala tawanyikeni katika ardhi,
Ikikwisha sala tawanyikeni katika ardhi.
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Basi ikimalizika Ijumaa unaenda kufanya kazi. Umenipata vizuri eh? Patie ndio tupatie kaka, naona ana swali bonge sana.
Nasema sasa, mbona hizi kazi zote zenye wanafanya hizi za Ijumaa, mbona wangeziweka zikuwe sasa hiyo siku ya Jumamosi yenye ndio Mungu ameweka watu wapumzike na wamwabudu?
Hakuna mahali Mungu anasema mpumzike Jumamosi na muabudu. Hiyo ni fikra ya mtu kujiwekea. Hamna katika Biblia andiko inayosema mpumzike siku ya Jumamosi, hakuna. Hiyo ni fikra ya watu, na ndio kuona Wakristo wengine wakajiwekea yao Jumapili ambao haimo katika vitabu. Hizo ni fikra ya viongozi wenu, sio fikra ya Biblia, wala hakuna hiyo andiko.
Na swali la mwisho
Lete hiyo ya mwisho.
nauliza, kama Quran imeandikwa na Kiarabu na lazima mtu aswali na Kiarabu.
Ehe. Naam. Naam.
Je, hii Kiarabu mtu anaweza jifundisha kwa lugha yake aombe na lugha yenye ye mwenyewe anaweza? Umejua kuna lugha yenye ukiambia Mungu vitu zote, hii kama madhatani yangu, niambie tu Mungu hivi na hivi na hivi. Saa zingine hiyo Quran najua tu kuswali vitu zenye mpangilio nimepatiwa, lakini.